Hapana, hapana, si ati hivyo, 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 hapana.
Mbona unanicheza? Nataka uniambie leo, nataka uniambie leo. Mbona unanicheza? Leo ni mimi na wewe. Hapana, tuache. Leo ni mimi na wewe tumalizane.
Hapana, hapana, si ati babe, please, si ati hivyo, si ati hivyo, hapana, si ati hivyo, si ati hivyo.
Mbona unanicheza? Ni mimi na yeye leo. Ni mimi na yeye tumalizane. Ngoja, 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 hapana. Amezoea.
Ah, ah, sasa nimekuelezea babe.
Amezoea vibaya. Hatuachani. Ni mimi na wewe.
Bro, hani nani? Huyo ni nani sasa?
Leo ulali kwa hiyo nyumba.
Sasa nimekuambia ni nani?
Utaniambia hani ni nani?
Si hivyo, si hivyo.
Eh, utajua mimi ni nani. Mimi sichezangwi brother.
Ah, ah, tulia, tulia.
Eh.
Ni aje watu wangu, ni Raphael hapa na bado tuko ndani ya Thee Raf Show. Leo ni jioni jioni hivi lakini tuko na kuna manzi fulani nilikuwa nimemuita akuja hapa kufanya tumpe some advices juu kuna wali break up na boyfriend wake 2 weeks, like 2 weeks ago, na tungependa tu tumuongeleshe tujue vile kulienda juu hatupendi kuachilia watu tukishavunja ndoa, hatupendi kuachilia iende hivyo, lazima tufuatilie vile saizi wanaendelea. So niliamua kumuita hapa hivi tumuongeleshe tujue kama wako wamefika wapi na huyo jamaa wake, kama wamerudiana au la. Kama hawajarudiana tuangalie njia ingine ya kujaribu kuwarudisha pamoja, eh. So ni aje madam?
Poa sana.
Si usonge kidogo, songesha tu. Uko poa?
Niko poa.
So umekuwaje kwa hizo wiki mbili?
Nimekuwa tu poa kupambana na maisha. Eh.
Huja feel lonely?
Ah, ah, sija feel lonely.
Uko tu sawa ama ulisha move on na mtu mwingine?
Sija move on, niko tu sawa.
Uko tu sawa. So reason why tumekuita hapa, tulikuwa tunataka kujua vile maisha inakupeleka, kama msharudiana na mtu wako ama bado hamsikizani saizi. Ni vipi?
Bado tujarudiana. Tangu hiyo siku hata tujaionana. Hata sitaki kumuona.
Hujampigia hata simu?
Ah, ah, siwezi.
Na si nilisikia anaishi kwako, kwani kuliendaje?
Ni mimi nilikuwa namuweka. Yeye hadi ana kwake.
Okay. Sasa ulikuwa unamweka, si ndio? Sasa tuseme hiyo siku mli break up, alikuja home?
Alikuja nikamfukuza, nilimwambia by the way, chukua vitu zako utoke.
Sasa mbona si ungemwacha tu manzi, kama wewe ndio ulikuwa unampea hizo vitu zote, ungemwacha tu hiyo siku akae kama siku 3 hivi ndo apate nafasi ya maybe atafute mahali pengine mahali pa kwenda kuishi.
Siwezi mlea na nilee hani wake, aende huko kwa huo hani wake.
Sasa uliamua tu aende kwa hani yake.
Eh.
So leo tumekuita hapa. Okay, ndio hiyo umetuambia bado hamjarudiana. Sisi tulikuwa nadhani mmerudiana, lakini kabla hiyo tulikuwa tuko na mtu mwenye tulikuwa tunataka kuja kuongelesha kidogo kuhusu hiyo relationship yako na huyo boy wako, si ndio? So kwa wenye kuna wenye hawajawatch hiyo video, kuna wenye hawajawatch hiyo video ya yenye mlishoot, yenye ya okay, yenye niliwapata na mka break na chali yako. Sasa wangependa kujua jina lako, maybe unaitwaje?
Mimi naitwa Sheila.
Sheila. Okay, Sheila, nakuletea mgeni. Hata hii ndo kiti yake. Hii ndo kiti ya huyo mgeni. So sijui utanisubiri hapa niende nikamlete. Nisubiri. Sawa, nipe dakika moja kulete. Meanwhile, wasee subscribe kwa hii channel yetu. Comment tuweze kufika 2000 subscribers. Aje bro?
Ah, fresh fresh.
Fresh.
Ah.
Pande kidogo tu hivi.
Na atakubali kweli mazee.
Amekuja, atakubali tu. Si mambo tu na tunajaribu tu kuiweka. Unaona?
Naomba tu God akubali juu mazee, kwa siku mingi mazee.
Wenyewe mimi nakuonea huruma kama huyo ndo manzi alikuwa anakuweka. Okay, ako pale. Acha tu tuone. Unaweza sawa. Unaweza kaa.
Eh? Ni wewe. Umekuja huku kufanya? Babe ni nani?
Ah, tulia tu.
Do I look like your babe? Umekuja huku kufanya? Mbona mnaniletea mtu hapa? Si nilikufukuza?
Huyu ndo okay.
Ah, babe, tulia.
Hapo umekuja kuona nani? Nani ni babe wako? Hani wako umemwachia nani?
Tulia tu.
Hata tangu nikuache na zile nguo hujaitoa.
Tulia.
Kwani hajui kukutreat? Ala, mbona mmeniletea mtu?
Okay, reason tunataka tu tuongee tu. Tunataka tu tuongee.
Eh.
Ni kuongea tu, ni kuongea.
Tunaongea nini? Tunaongea nini na yeye?
Okay.
Yangu na yake iliisha. Sijui ni nini tunaongea ingine.
Utakaa tu chini kidogo, nijaribu tu kueleza chenye reason why tumemleta hapa.
I hope haita take long.
Haita take long.
Juu mimi na huyu mtu yangu iliisha.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa. So inataka kuwa ngumu. Sasa songa tu, songa tu. Lakini msinipige leo. Msinipige mangumi, unajua? So bro, jitambulishe kwa watu wengine hapo hawajakuona.
Si mi ni Biko. Mnakumbuka alikuwa manzi wangu wa nguvu. So vitu dogo tu ilifanya tukosane, but leo nilikuwa natamani sana leo turudiane manzi. So hope God ataingilia katikati, unisamee, tuendelee na life.
Okay, ni sawa.
Yeah.
So bro, wakati tulikuwa okay, hiyo siku Manzi alisema ulikuwa unaishi kwake. Sasa kwa hizo wiki mbili hatujui juu nasikia hiyo siku ulienda kwake na akakutoa hapo kwake. Sasa hatujui ulienda wapi after hapo. Ulienda kuishi kwa nani?
Unajua hadi hakunitoa, ni ile tu heshima tu, unaona. Ako na hasira, so nikaamua tu, ako na stress sana, so nikaamua ni excuse tu kiasi, unaona. So nilikuwa tu kwa reef. Na pia mother amekuwa akini pressurize, unajua yeye uniletenga msichana na simuonangi, unaona. Na another day nimekaa kwa nyumba nampata peke yake, unaona. Niambia wewe, hebu niletee msichana kwa nyumba, unaona. So ndio imebidi nikupigie phone ndio nijue vile tu tutakutanishwa manzee. Hata mother namtamani sana, pia mimi nimemiss sana, unaona. Hata nimekuwa sana.
Sasa ungependa mrudiane?
Yaani nimependa turudiane.
Maisha huko nje imekushinda kabisa.
Unajua yeye alikuwa ananipeanga morale ya kutoka nje kutafuta shughuli. Unaona? Sasa nimecharara kabisa, unaona?
Sawa, sasa so hapa tumekuja hapa tunatakagi vurugu hapa. Kitu iko tumekuja tu hapa kwa jaribu kuwarudisha pamoja. Unajua hatupendi break up na maybe mlikuwa na future fulani mlikuwa mmeshajipangia hapa mbele. So kitu mimi niko napendelea ni kuwarudisha pamoja, unaona? Sasa kitu iko hapa, wewe tunakuomba tu yani. Tunakuomba uweze kurudisha boy child. Muone tu sasa hizi vile hizo wiki mbili peke yake.
Mimi simtaki na simtaki, yangu na yake iliisha hiyo siku. Alinisave habi akasave huo mwanamke wake Hani. Mi kweli namkalia habi?
Bro, na mbona ukamsave?
Unajua first of all, ningependa kusema nisamee. Unajua hizo ni mistake kidogo na no man is perfect, unaona? Vitu ndogo tu zilifanyika. Na Mswahili hakukosea aliposema yaliyopita si ndwele, unaona? Tuyagange yajayo, unaona? Mimi nakutaka, nataka tuishi poa, unaona? Mimi hadi nilikuwa nimeanza kukuambia vile tutakuwa na watu wetu wanne, tuko na key building kikubwa, tunapinda kwa ndege, unaona? So hizo plan zote unadai ziende hivyo manze. So kama nilikosea, najua nilikosea. So nisamee na tu move on. Vitu ndogo ndogo tuachane nazo, unaona? Yeah. Ilikuwa tu era, nilikuambianga tu ilikuwa tu era. So tuachane nazo tu, tuendelee na life.
Sasa wewe unasemaje?
Mimi siwezi rudiana naye. Hata hapa kwenye niko napanga ku move on. Yeye move on na life yake. Mi simtaki na simtaki.
Sasa tuseme kwani ushapata mtu mwingine ama nini?
Sijapata ndo natafuta. Venye alitafuta pia mi ndo natafuta.
Sasa ni tit for tat.
Eh, tit for tat.
Basi sasa hiyo haifai. Kitu iko hapa, boychild anakupenda, unaona? Boychild anakupenda. Sasa kitu iko tunataka tu umsamehe. Arudi kwa nyumba. Unajua anaishi kwa rafiki yake.
Shauri yake na rafiki yake. Atafute huo hani aende ishi kwa hani wake, ache kuishi kwa rafiki yake.
Na bro, mbona hujaenda kwa huyo hani wako na ulikuwa unamcheat na huyo hani?
Si unajua tu mi yeye ndiko napenda, unaona? Ah, tu ni wale tu wanapita pita hivi kwa barabara, unaona? Unajua demo ukimwona ni mrembo anakugotea, unaona? Hata kwanza huyo dem ni alinikatianga, unaona? So vile alinikatia na mimi nikaona sitaki kumspoil heart yake, so nikaamua kumsave ile haraka haraka juu vile alikuwa mrembo. Sasa ikabidi nimemsave hani, unaona? Hata sikuwa nataka, unaona? Hata ilikuwa tu day after that ndio nilini, then ndio hiyo day tukakaa tukakosana, unaona? So ningependa nisamee, unaona? Juu hata huyo since that hiyo number tu venyewe message aliona sija reply, Tangu hiyo siku nilienda kumpigia, oh, simu iko off, kadi alijam. But yeye amenivumilia vile mi niko, unaona. So mi nataka turudiane tu.
Sasa hizo muongee na huyo Hani.
Hata simu yake sasa iko off, unaona. Mimi nataka kumprovia tu, unaona. Hata ndio hii simu yangu. Hata sasa ukiangalia manamba za watu zimechange, unaona. Mpaka sasa hii naona kwa DP nimeweka sura yako, unaona. Yeah. Sasa unaona simu yangu hata pattern zote nilitoa kuprove vile mimi nakupenda.
Sasa
Hii simu hadi unaweza kaa nayo, unaona. Hata simu sasa nimeamua ukikubali tu hivi simu yangu nakuachia, mimi nibaki bila simu, unaona. Juu sitaki, unajua simu zinatufanya tunakosana vitu mingi. So nimpe tu simu, mi mambo ya simu niseme sitaki, mi wewe ndio nataka.
Boychild ameongea vizuri. Sasa wewe ni tumebakisha side yako.
Mi side yangu naona tu hiyo ni Kiswahili. Ye bado ako na huo hani wake. Mi kenye iko siwezi rudiana na yeye. Yeye aende tu kwa huyo hani.
Na sasa tuseme kama tuko na huyo Hani hapa. Eh?
Eh,
Tuseme tuko na huyo Hani hapa. Alafu Boychild aongee haya maneno kama Hani yako hapa. Unaweza ridhishwa na hiyo ama?
Hiyo ni poa, huo hani wake akiwapata ndo nimuone nijue huo ni nani tunapigana naye kompenye anatuma na seviwa habi yeye akiseviwa hani. Eh.
So wewe haja yako ungelipenda Hani akuje.
Eh, ningependa huo hani akuje.
So Hani akija, ndio utaweza msamehe mrudiane ama?
Tutajua hapo. Eh.
Bro, huyo Hani anaweza patikana.
Sasa ni ngumu. Naona ni mwasho, simu yake inakuanga off, unaona. Hata si ati ni msee najua, unaona. Ni dem tu tulikutana kwa random tu kwa barabara, unaona. Nitoka wera, unaona. Kaona ni mrembo pia ametii, unaona. Lakini ni yale ni face, unaona. Mimi ni macho ilipenda, unaona, macho ilipenda, akili kafikiria, lakini kile kingine ananiambia hapana, kuna mwingine pale home, unaona. So yeye ni ile kierera akakaa mwi akanipea namba, najua si wanaume hatuwezi kataa. Akanipea haraka haraka nikasave hani, unaona, ndio nipate kwa haraka, unaona. So vile aliandika message, siku reply hadi akajam. Akani block, unaona. Mpaka saa hii. Hata hiyo namba nilidelete.
Lakini sasa na hapa hivi unaambiwa ndio usamehewe lazima Hani akuwe.
Sasa
Na sasa sisi tunataka usamehewe urudi kwa nyumba bwana. Uache kuishi kwa rafiki yako mwenye hata akufanyii kitu chochote bwana.
unajua anafaa nisamee tu juu tunafaa turudishe ile mapenzi ya mwanzo, unaona, before hata hii jina Hani ikuje, unaona. Hata si ati ni mtu, unaona, ni ile tu hata mimi hatukuwa tunajuana. Ilikuwa tu hiyo siku ndio day next mambo ikaharibika, hata hatujaibonga na yeye mambo mingi. Hiyo ndio ilikuwa text yake ya kwanza, unaona. Alikuwa anadai nimreply yeye, unaona. So unajua maybe alikuwa anataka do, niliona vile alikuwa nini, oh sijui nimekumiss na kutamani, unaona. Na mimi hata sikuwa namjua vizuri, unaona. So hadi mimi nikajua hadi hiyo siku nilikuwa tu nimpigie nimwambie wewe sitaki story zako, unaona. Lakini sasa nikapata ameblock simu, unaona.
Lakini kabla kama singeliwapata si bado ungekuwa unaendelea na huyo Hani wako.
Sasa ninge si unajua hapana, unaona.
Hapo ungekuwa unaendelea tu, hapo tungekushika.
Sasa ninge reply nimwambie uko aje haraka, umenimiss aje, unaona. Umenimiss aje, uko na haraka aje, unaona. Lakini kwa roho pia unaona tunakaa naye. Unajua the more naona sura huyu demu wangu, the more ile upendo inaendelea, unaona. Juu tunaongea naye kwa phone anisaidii, unaona. Lakini yeye kuna kakokeja yake sometimes, food ni yeye ananunua niko low, mavazi sometimes, unaona. That's why nasema hakuna mse mwingine kaa yeye.
Sasa unaona hapo ulikuwa unaharibu bahati yako.
Lakini unaona mse ukosa.
Hapo tunaelewa hapo, sio kosa. Sasa tumsamehe kijana.
Mi yangu ni hiyo tu. Atafute huo hani akuje na yeye hapa to prove. Juu Kiswahili ya mwanaume ni ile ile tu. Haina haja nimrudishe tena tu nipatane na beb, acha hani, nikutane amesave beb. Juu namjua vizuri. Eh.
Oh, kwa hivyo si mara ya kwanza.
Si mara ya kwanza.
Bro, kama unawekwa, Kama unawekwa na manzi yako unafaa kuwa loyal. Na kama huwezi kuwa loyal, at least cheza kama wewe.
Si unajua si ati alikuwa ananiweka, unaona, ni ile Tulikuwa tunasaidiana kama familia, unaona?
Lakini bro, si lakini mnasaidiana kama familia lakini unaishi kwake, si ndio?
Yeah, lakini si nilikuwa nakupea do kiasi za nyumba. Sasa umelemewa na najazia, unaona? Hata kama kuna 15 na nyumba ni 17, mimi nikijaza 200, si hapo tumesaidiana. Unaona?
200 naweza lipa nyumba. Mwanaume mkubwa kaa yeye akipeana 200. Kweli yeye anaishingi nyumba ya 200?
Si unajua msee ambaye unapenda unafaa tunasaidiana, unaona? So unaona shughuli nafanya, yeye tulipatana nafanya kazi ofisi, unaona? So mimi nilikuwa nafanya kazi ofisi, mimi niko low, akanipenda vile sikuwa na kazi, unaona? Sasa hivi naendanga hivi napata shughuli ya mjengo tunalipwa 600, unaona? Au 600 mmefanya doni. Hapo do ya lunch iko hapo, sijui ndio fare. So ukirudi kwa nyumba unapata uko na 300. Ndio 300, unajua mwanaume lazima ubaki na kakitu, unaona? So huwezi mpea do zote 300, unaona? So hadi ukimuongeza so kwa food, unaona? Hapo si umesaidia. Na hata kama hujafikisha nusu yenye anatoa, lakini bora umefikisha kakitu. So unafaa unielewe babe, sawa?
Kitu iko tumekuja tu hapa for reconciliation, mrudiane na demu wako. Mimi nataka tu leo jioni uende na yeye, unaona? Mimi nataka tu leo msameane. Boychild aende akachukue nguo zake kwa rafiki yake, arudi kwa nyumba. Sawa. Sasa mimi naomba tu ongea na mama.
Okay babe, najua hata magoti naweza kupigia, naona, please please, tafadhali nisamee. Najua vitu watu ni kukosana, tena kurudiana, watu ni kuongea. Naomba tu msamaha, naona. Hata hii simu kuanzia leo wewe ndio uko nayo, naona. Kuanzia leo ndio uko nayo.
Mimi nakusamea but with conditions. Kama utafuata hizo condition ni sawa, na usipofuata uniambie.
Ah babe, zote mimi nafuata.
Utafuata?
Zote zote.
Yeah, sawa. Ya kwanza, kuingia kwa nyumba ni saa 1.
Ya kwanza Saa 1. Mi hata by 6 nitakuwa nimeingia kwa nyumba.
Saa 1 kamili. Ya pili, simu yako usiweke password, ikuwe kwa message, ikuwe kwa kamera, ikuwe wapi, usiweke message, usiweke password.
Hata nimekuambia tu mambo ya simu mimi nimeachana nayo.
Ya tatu, change jina yangu kutoka ikuwe Habi uniweke babe ama sweetheart ama angel.
Eh, hiyo yote na nikuandika.
Hizo.
Unaona?
Na kuanzia leo wewe ndo una provide kila kitu kwa hiyo nyumba.
Sasa hapo okay ni sawa, lakini babe, si unajua sasa sina kazi. So si unajua tu, lakini nipe tu miezi 2. Mimi ndakuwa nikilipa hadi nakupeleka hadi matembezi, nakupeleka hadi majuu. Unaona? Mimi ndageuza hadi Indian Ocean ikuwe swimming pool yako. Unaona?
Haina shida. Umeforgiviwa.
Asante. Eh, asante, asante, nashukuru.
Sasa juu tunaona for the first time tumerudisha ndoa ikarudiana pamoja. Tuonyesheni, tunataka tu hug, tunataka tu hug tuone. Good, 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 good. So bro, kitu iko tunafurahia sana vile tumewarudisha pamoja. Ni raha kwangu. Unajua watu wengi wanasema navunja ndoa, navunja ndoa na si poa. So kitu iko, mimi naomba mwishi poa, mpendane. Bro, provide pia wewe, tafuta tu job, mpe bro time kwanza, tafute job. Alafu sasa mwanze msikosane tena mambo na sijui oh bro mwana demu mwingine mnaenda ishi na huyu. Sawa? Poa, sasa pamoja manze.
Sawa.
In case of anything nipigieni simu, sawa?
Sawa, sawa.
Asanteni.
Sinashukuru bro.
Ah, fresh fresh. Okay, manze, for the first time ever in my kwa hii mambo na kureconcile manze, nimerudisha ndoa ya kwanza na mimi nashukuru Mungu manze, juu kuna yenye nilifanya na haikufua dafu. So manze, tunashukuru kwa vile watu wamerudiana. Kama huja subscribe kwa hii channel, tafadhali msubscribe. Hatuko hapa kuvunja ndoa, tuko hapa kutengeneza ikuwe straight. Kama mna cheat, tunaweka mnakuwa loyal. Mkikosana still tunarudisha pamoja. Tafadhali msubscribe kwa hiyo channel yetu, comment, share pia.